Hosea Sandagila, wapio? Hosea Sandagila, wapio? Umepata mke, mke mwema huyo, umtunze huyo. Umepata mke, umepata mke, umtunze huyo, umtunze huyo. Upendo, upendo,
Basi wapendwa, ibada ya kufunga ndoa inapatikana ukurasa 557 kama wapo wenye vitabu vya tumwabudu Mungu wetu.
upendo, upendo,
Ndoa ni zawadi ya Mungu iliyokusudiwa kwa ajili ya furaha na nguvu ya wote wawili wanaoingia katika ndoa kwa manufaa ya jamii nzima ya kibinadamu. Mungu alituumba mume na mke na akawakirimia wanadamu vipawa vya mtu kuwa na mwenzi, uwezo wa kupenda, wa kutunza na kulea watoto. Yesu alithibitisha agano la ndoa na akafunua upendo wa Mungu mwenyewe wa kujitoa pale msalabani. Roho Mtakatifu huwasaidia wale walioungana katika ndoa kuwa alama hai upendo na uaminifu wa Mungu. Aidha, ndoa ni tukio la kibinadamu likiambatana na viapo vinavyoshuhudiwa hadharani katika ibada. Ahadi hizi huzungukwa na uwepo wa mashahidi maalum na watu wa Mungu wengine pamoja na ushahidi wa neno la Mungu na sala za baraka kwa wahusika. Ndugu wapendwa, Hosea Sandagila na Neema Mathew, wapendwa katika Bwana, mmesimama mbele ya Mungu mtakatifu na mbele ya ushirika huu kuifunga ndoa yenu. Ndoa ni zawadi toka Mungu. Sisi tunawaombea ili Mungu Mwenyezi awabariki na kuwaongoza katika unyumba wenu siku zote. Kwa msaada wa Roho Mtakatifu wake muunganishwe ili muishi pamoja kwa kusaidiana na kusikilizana siku zote. Na tuombe. Mungu Mwenyezi, Baba uliye mbinguni, twakusihi kwa ajili ya hawa ndugu Hosea Sandagila na Neema Mathew, wajalie kuanza unyumba wao katika jina lako, uwasaidie siku zote kuishi pamoja mbele zako na kufika kwenye uzima wa milele. Amen. Mungu akasema, si vema mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Kwa hiyo aliwaumba mwanzo mtu mume na mtu mke, akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Hata Mungu akawabarikia akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitisha. Sikilizeni jinsi Kristo naye anavyofundisha kwa vinywa vya mitume wake Paulo na Petro, akikaza kuwa mume na mke waishi pamoja na kuwa na hali ya kunyenyekeana katika kicho cha Bwana. Enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu, kwa kuwa mume ni kichwa cha mkewe kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa. Enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake ili makusudi alitakase. Basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, nanyi sameheneni vivyo hivyo. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana. Na sasa ninawauliza hapa mbele ya Mungu na usharika huu na mbele ya hawa mashahidi wenu, wewe Hosea Ezekiel Sandagila, unakubali na kutaka kuoana na huyu Neema Mathew Anthony kuwa mke wako?
Mkae pamoja kama ilivyoamriwa na Mungu katika hali takatifu ya ndoa. Utampenda, utamtuliza, utamheshimu na kumtii katika Bwana. Utamtumikia, utamuombea na kumtunza katika ugonjwa na uzima, na usishughulike na wengine. Utakaa na huyu peke yake mpaka kufa.
Ndivyo, Mungu anisaidie.
Asante. Na wewe Neema Matthew Anton, unakubali na kutaka kuoana na huyu Hosea Ezekiel Sandagila awe mume wako. Mkae pamoja kama ilivyoamriwa na Mungu katika hali takatifu ya ndoa. Utampenda, utamtuliza, utamheshimu na kumtii katika Bwana. Utamtumikia, utamwombea na kumtunza katika ugonjwa na uzima, na usishughulike na wengine. Utakaa na huyu peke yake mpaka kufa.
Ndivyo. Anisaidie.
Asante. Sisi sote tumesikia majibu ya Bwana Sandagila na Bibi Neema Matthew. Hawa ndugu zetu wameonyesha na kukiri kwamba wote wawili kwa nia moja wamekubaliana kuungana katika ndoa ya Kikristo kwa uongozi wa Mungu. Kwa hiyo sisi sote wa usharika huu tuone wajibu wetu wa kuwasaidia na kuwaombea, na tuombe. Mungu mtakatifu ujuae mawazo ya kila mtu, tunawaleta ndugu zetu hawa Hosea Sandagila na Neema Matthew mbele yako, uwasaidie sasa wanapoweka ahadi ya kuungana katika ndoa takatifu, ili wawe na ahadi ya kweli mbele yako, mbele ya usharika huu na mbele ya watu wote. Na pia bariki pete hizi ambazo watavikana kuonyesha uaminifu katika ndoa yao, na pia kudumu muda wote katika ndoa mpaka siku ambapo Mungu utapenda kuwaita waje kwako. Bariki yote yakawe baraka katika maisha yao. Amen. Hosea, pete hii iwe ukumbusho wa ahadi ya ndoa yako, na pete hii iwe alama kwako ya kuwa mwaminifu kwa ndoa yako na huyu Neema Matthew mpaka kufa. Umvike.
Pokea pete hii iwe ukumbusho na alama ya ahadi ya ndoa hii kati yako nami, na kuwa mwaminifu kwa ndoa hii mpaka kufa.
Neema Matthew, pete hii iwe ukumbusho na ahadi ya ndoa yako, na pete hii iwe alama kwako ya kuwa mwaminifu kwa ndoa yako na huyu Hosea Sandagila mpaka kufa.
Pokea pete hii iwe ukumbusho na alama ya ahadi ya ndoa hii kati yako nami, na kuwa mwaminifu kwa ndoa hii mpaka kufa.
Asante. Na sasa tena wapendwa katika Bwana, mmesimama hapa mbele ya Mungu na mbele ya usharika huu. Ninamuomba kila mmoja wenu akiri kwa mdomo wake ahadi ya ndoa yenu. Naomba unapokiri, unapoahidi, mnashikana mikono ya kulia. Unamshika mwenzako mkono wa kulia, unamwahidi mbele ya Mungu.
Mimi Hosea Sandagila nakubali na ninaweka ahadi yangu ya kuoana na wewe Neema Mathew kuwa mke wangu kwa maisha yetu yote, niwe nawe tangu leo hii, katika mema na mabaya, katika utajiri.
Mimi Neema Mathew nakubali na ninaweka ahadi ya kuoana na wewe Hosea Sandagila kuwa mume wangu kwa maisha yetu yote. Niwe nawe tangu leo hii katika mema na mabaya, katika utajiri na umaskini, katika ugonjwa na hali ya kuwa na afya. Nikupende, nikutunze mpaka kifo kitakapokuja kutenganisha. Kufuata agizo takatifu la Mungu. Hii ndiyo ahadi yangu ya kweli mbele yako na mbele ya Mungu na ushirika huu.
Mawifi, mnampenda wifi yenu? Pana taka mtandike kitenge hapa, kumbe pana nani? Haya. Au mnataka muongeze kitenge? Haya, basi mpige magoti, mshikane mikono. Mshikane mikono. Nyanyua mikono yenu. Je, ninyi wadhamini mnakubali kuwasaidia hawa wawili katika ndoa ya Kikristo?
Ndivyo Mungu atusaidie.
Tisa. Nyanyua mikono yenu sasa. Kwa kuwa mmeahidi mbele ya Mungu na mashahidi hawa kuishi pamoja katika agano la ndoa takatifu ya Kikristo, mimi kwa mamlaka ya neno la Mungu na kwa mamlaka ya kanisa ninawatangazia mbele ya usharika huu na mbele ya Mungu mtakatifu kuwa ndoa yenu imebarikiwa. Basi alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tuombe. Mungu mwenyezi yote, Muumba na Baba yetu, ndiwe uliyesimika ndoa toka kale na hivi sasa kwa mapenzi yako umewaunganisha Bwana Hosea Sandagila na Bibi Neema Mathew katika ndoa hii takatifu. Twakushukuru kwa neema hii na kukusihi uwafahamishe huruma zako ili waishi katika njia ya Kikristo katika unyumba wao. Baba, ukae nao siku zote, waepushie magomvi yote, waepushie laana na mikosi na balaa na nguvu za giza zisiwafuatilie watoto wako. Wabariki, uwape uwezo wa kutunza agano la ndoa yao waliolifanya leo. Wape upendo wa kweli, wapendane maisha yao yote. Amen. Pokeeni baraka ya Mungu ambaye amewapatanisha na kuwaunganisha katika unyumba wa Kikristo. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso kukufadhili. Bwana akuinue uso wake na kukupa amani.
Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mawifi imeandaa nini? Kuna mashada, nafasi yenu hii, karibu.